Mambo haya matano ukiyaendekeza, kamwe hautokuja kumfikisha mwanamke yoyote kileleni. Ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba wewe mwanaume unayetazama, ukiendekeza mambo haya matano, kamwe hautokuja kumfikisha mwanamke yoyote kileleni kwa 100%, kwa sababu haya mambo matano yanadhihirisha kwamba wewe sio fundi wa mapenzi na pia wewe hauwezi kumfikisha mwanamke kileleni wa aina yoyote yule. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba ikiwa wewe ni mwanaume, fahamu kabisa kwamba ukiendekeza mambo haya matano ambayo nitayataja, sahau kuweza kumfikisha mwanamke yoyote kileleni. Jambo la kwanza, kutojali kumpapasa mwanamke kimaaba. Endapo kama utaendekeza hili jambo la kutojali kumpapasa mwanamke kimaaba, fahamu kabisa hautakuja kumfikisha kileleni mwanamke kwa aina yoyote, kwa sababu kila mwanamke hupenda kupapaswa ili aweze kutengenezewa hisia. Kwa hiyo kama utakuwa unajali kumpapasa mwanamke, sahau kumfikisha mwanamke kileleni. Na pia jambo la tatu, kuamini kwamba yani kuwa na kinyaa katika swala la kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utaliendekeza, sahau kumfikisha mwanamke kileleni. Yaani unakuta unashindwa hata kunyonya chuchu za mwanamke au kunyonya kitumbua, unahisi kwamba hiki ni uchafu. Fahamu kabisa kwamba huwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kama utaliendekeza hilo jambo. Na pia jambo lingine, kutojali hisia za maumivu za mwanamke unayefanya naye mapenzi. Hii pia kama utaiendekeza ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, kwa sababu kuna wakati mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kama hutojali maumivu ambayo anayapata wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi, kama utaliendekeza hilo jambo, ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke yoyote kileleni. Na pia jambo la tatu, kama utaliendekeza, kujali hisia zako baada ya kumwaga, hutaki kuendelea kufanya mapenzi. Kama unaendekeza hili jambo kwamba ukishamaliza kumwaga hauna hisia tena na mwanamke na hutaki tena kuendelea, fahamu kabisa kwamba wewe hautakuja kumfikisha mwanamke yoyote kileleni. Na pia jambo lingine kama utaliendekeza, kufanya staili ambazo hazimfai mwanamke, wewe unajali umejitimizia hisia zako. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utaliendekeza, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke yoyote kileleni, kwa sababu kila mwanamke ana staili ambazo zinamfaa kwa jinsi alivyo. Huwezi kusema mwanamke mnene anaweza staili ya mwanamke mwembamba. Hii imefanya kuwepo na mkanganyiko sana katika swala la kufanya mapenzi, hali ambayo imefanya wanawake baadhi ambao wanakuwa na muonekano fulani au umbo fulani kushindwa kufanya staili fulani waonekane kwamba hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kila mwanamke jinsi alivyo, muonekano wake, umbo lake, anafaa staili fulani na fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wewe ni mwanaume ukiendekeza hili jambo la kujali hisia zako za kumweka staili mwanamke yoyote yule staili ambazo hazimfai, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke yoyote kileleni. Nikumbushe pia unaweza kupata vitabu au kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kama utahitaji ushauri baada ya kukipata hiki kitabu, nitakupa ushauri namna ya kuweza kufanya mapenzi. Lakini kitabu hiki lengo lake kubwa ni watu waweze kuingia katika mahusiano sahihi na kufunga ndoa sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu. Naitwa Isaac Kanyankole na karibu. Kumbuka hiki kitabu lengo lake kubwa ni watu waweze kujifunza namna ya kuweza kumpata mtu sahihi wa kufunga naye ndoa. Asante na karibu.